Tawi ambalo tawi lina katiba, tawi limekamilika, lina kila kitu ambacho imekaa vizuri. Unaona ofisi, secretariat yote ya tawi na namna ya uongozi na miundo ya uongozi yote imekamilika. Tuna mwenyekiti wetu ambaye ni anafanya vizuri sana kwenye tawi letu, Eric Anderson Lema, lakini tuna katibu wetu ambaye ni God Bless Sande Nico, na mtu wa fedha, mweka hazina ambaye anahakikisha kila mpango wa fedha umekaa vizuri, ambaye ni Eliud William Lotashu. Kwa hiyo tuna viongozi ambao ni mahiri wako hapa, ni kwa sababu tu leo ofisi yetu ina taratibu zake ambazo kama ni kamati ya safari, mwenyekiti wa kamati hiyo atakaa ofisini atafanya utaratibu huo, kwa sababu sekretari wetu kidogo ana changamoto, yuko tumempa likizo kidogo, kuna changamoto ambayo ya kifamilia, tukao tumempa likizo mpaka pale baadaye ambapo atapatikana. Kwa hiyo siku nyingine mwandishi ukija utakutana na sekretari na anaongoza taratibu zote, atakuwa anakupa miongozo yote. Lakini tuna wanachama ambao wako hai, ambao fomu zao ziko hapa. Ni wanachama wa kutosha. Tuna wanachama kama katiba yetu inavyosema wako hapa, na hizi ni fomu za wanachama wetu ambazo zinapatikana hapa. Na taratibu za tawi letu, ili ujoin kuwa mwanachama lazima uje ofisini tukuhakikishie unakata kadi ya shabiki wa Simba. Tuhakikishie unajaza fomu iliyoko hapa ambazo unakutana na gharama tofauti tofauti. Kwa hiyo karibuni sana. Karibuni sana. Ofisi yetu inafunguliwa kuanzia Jumatatu mpaka Jumamosi ya jioni. Jumamosi tunafungua nusu siku, ambao tunafungua asubuhi saa 2 na kufunga jioni saa 10 kamili jioni. Taratibu kwanza kabisa unatakuwa na kadi ya shabiki ya Simba ambayo kadi inapatikana kwenye matawi ya NMB au CRDB. Kwa hiyo tuta join na wewe na tuna viongozi wa namna hiyo. Kwa hiyo tutakuitia mtu wa NMB au CRDB kuhakikisha unakuja kujaza fomu hizo na kupewa kadi hiyo. Lakini kuna fomu hapa ya wanachama wa tawi husika. Kwa hiyo lazima utakuja hapa, kuna gharama za ofisi, za kodi na utaungwa kwenye mkoba za taasisi, kwa sababu tuna mambo mengi ya kijamii ambayo tunafanya. Kuna Raha Kilimo ambayo inahusiana na Raha Kilimo ambao chanzo mama ni Simba Raha, lakini kuna Raha Kilimo ambayo inajitegemea inafanya shughuli zao, lakini kuna Raha Business ambayo ni swala la biashara, wako ambao ofisini hapo. Kwa hiyo lazima uje tukueleweshe. Nikiwa kama mimi mwenyekiti wa hamasa, mahafa na safari, huwa nahusika kwenye swala la kuhamasisha na kuelekeza labda nini utakuwa ufanye, nini utakuwa ufanye ili kuwa kujoin hapo. Kwa kuna vitu vingi. Tawi letu ni tawi ambalo ni changa, ni tawi ambalo tayari limeanzishwa mwaka 2023. Nazungumzia miaka miwili. Tumeanzisha tawi letu tarehe 8, Simba Day iliyopita tarehe 8 mwezi wa 8 2023. Kwa hiyo nazungumzia miaka miwili, lakini tawi letu ukija kwenye mipango, tuna mipango ambayo hata tawi labda la miaka 8 haijafikia huko. Ni kwa sababu tuna viongozi mahiri, tuna viongozi na tuna wanachama ambao wanatamani makubwa zaidi na kuhakikisha kama tawi tunafanya vitu bora na vizuri zaidi. Instagram tunatumia official Simba Raha ambayo ni akaunti tunaitumia ya ofisi Simba Raha. Kwa ukiingia official_Simba Raha utatukuta basi Instagram. Lakini Facebook pia tunatumia Simba Raha. Kwa ukiingia Facebook Simba Raha basi utatukuta, na mabango yetu yanaeleza, kwa sababu bango letu la Simba Raha pale mbele linaonyesha akaunti ya Instagram, akaunti ya Facebook. Lakini kwa nambari za simu ambazo unaweza kumpata muda wowote nikiwa kama kiongozi wa hamasa ni 06 93 52 22 07, 06 93 52 22 07. Nitakupa maelekezo yote ambayo yanahusiana na Simba Raha hasa kwenye tawi letu na namna ya kutaka kujoin na sisi na faida gani ambazo kwa mwanachama wa Simba Raha unazipata, ni kitu gani cha ziada ambacho sisi tunakipata hasa kwenye tawi letu la Simba Raha. Tulivyoanza tulikuwa tuna wanachama 50, lakini mpaka sasa tuna wanachama 70, na lengo au target ni kuwa na wanachama zaidi ya 100 kama katiba ya tawi la katiba ya taifa ya Simba Sports Club inavyosema. Kwa hiyo ili uwe tawi lazima uwe na wanachama wanaozidi 100, wasiopungua 100. Mwanzo ilikuwa ni 50, lakini target yetu ni kuwa na wanachama zaidi ya 100. Kikubwa ili uipende timu yako na uishabikie vizuri, kuhakikisha timu inanufaika na wewe, ni kujoin kwenye tawi, kuhakikisha uko kwenye tawi. Matawi yako mengi Arusha, matawi yako mengi sana, lakini nikiwa kama kiongozi wa Simba Raha nichukue nafasi hii kuwakaribisha mashabiki ambao wana matawi kujoin na sisi tawi letu ambalo linapatikana Bara Mnarani, Mushono, Bomasiara. Karibuni sana Simba Raha, mtakuja hapa ofisini tutawaelekeza namna gani ya kujoin na sisi. Karibuni Simba Raha. Au kuwa shabiki au hasa unatoka kwenye matawi, kuna faida nyingi unazipata.
Hasa pale viongozi wa taifa wanavyokuja kuwa nao live, kutoa mawazo yako, maoni yako, ni kitu gani unakiona ni bora zaidi kikifanyika kwenye tawi, kwenye Simba, itasaidia. Utaona wachezaji live, utapata nafasi ya kupiga nao picha, nafasi ya kubadilishana mawazo, tofauti unavyokuwa huko mtaani. Unamponda mchezaji lakini hujui evidence ni mchezaji gani, amepatikana kwa kiasi gani, lakini unashabikia, haujui Mpanzu analipwaje, unasema unamtaka Faisal Feitoto, je, anapatikanaje? Lakini unavyokuwa kwenye tawi, utaandika barua yako, utatoa maoni yako, maoni yako yatasikilizwa. Kutoa yale maoni ya vijiweni na kwenye kahawa, unaenda kupiga makelele huko na unufaiki na chochote, lakini uko kwenye tawi, hoja yako ya msingi itafikishwa sehemu sahihi na itafanyiwa kazi.